Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Judith Gidion, ni muumini katika kanisa la Mennonite jimbo la Kisota, na tuko hapa kwa ajili ya kujifunza. Wiki hii tutatembea na somo linalohusu habari ya Pasaka, hasa tunapofahamu tunakwenda kuadhimisha sikukuu yetu ya Pasaka tarehe 31 mwezi huu wa 4. Tutakwenda kujifunza zaidi juu ya habari ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, lakini kabla ya hapo ninatamani tujifunze mambo muhimu sana manne ambayo ni muhimu sana kuyajua, ambayo yatatusaidia sisi kuelewa kule tunakokwenda hata tunapoendea kuiazimisha sikukuu yetu hii ya Pasaka. Sasa miongoni mwa mambo hayo ninatamani tujifunze kwanza, tujue maana ya halisi ya Pasaka, lakini ni wapi na wakina nani walioanza kuazimisha au kusherekea Pasaka. Lakini tatu, maana ya Pasaka au dhumuni la kusherekea Pasaka kwetu sisi. Lakini jambo la nne ni wajibu wa Pasaka kwa Mkristo. Mkristo ana wajibu gani? Nini afanye tunaposema Pasaka? Kama Mkristo ni wajibu wangu ni upi? Nini nifanye ninapoadhimisha au ninaposherekea sikukuu hii ya Pasaka? Hivyo nipende kukukaribisha sana na Mungu wa mbinguni akubariki sana tunapoendelea kujifunza. Ninatamani uendelee kufuatilia vipindi hivi na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Basi tuombe na kushukuru Mungu kwa ajili ya wasaa huu. Endelea Bwana kuwa pamoja nasi hata tunapokwenda kutafakari neno lako. Endelea kumwachilia Roho wako Mtakatifu aendelee kutufundisha. Nasi Bwana tunaachilia yote ni kwa utukufu wa jina lako, na wewe ukabaki ukiinuliwa na kutukuzwa. Ni kupitia jina la Mwana Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na tukushukuru, na wote tuseme amen. Sasa tunaanza kwa kujifunza au kujua nini hasa maana ya Pasaka. Nasema kwamba Pasaka au neno Pasaka limetokana na neno la Kiingereza Passover. Pasaka limetokana na neno la Kiingereza yaani Passover. Maana yake kwa Kiswahili tunaweza kusema ni kupita kwa juu au kupita juu ya. Kutokana na andiko kutoka katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12, takwenda kusoma hapa. Neno la Mungu linasema Kutoka 12 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoongelea neno Pasaka, maana yake limetolewa kutoka katika neno la Kiingereza linalomaanisha Passover, yani kupita juu ya. Wakati Mungu anawapa maelezo au anawapa maelekezo nini wafanye wana wa Israeli kupitia kwa mtumishi wake Musa pamoja na Haruni, kuna maelekezo ambayo aliwapa na tutakwenda kuona huku kwenye mistari inayofuata nini wafanye ili Bwana atakapoachilia pigo juu ya nyumba ya watu wa Misri kwa sababu ya mateso waliokuwa wakiachilia juu ya wana wa Israeli, basi wana wa Israeli wasipatwe na mapigo hayo, au Bwana asiwaunganishe kwenye adhabu ambayo wanakwenda kupata watu wa Misri kwa sababu ya yale waliokuwa wakiwafanyia wana wa Israeli. Kwa hiyo kwa sababu kuna maagizo ambayo Mungu alitoa juu ya wana wa Israeli nini wafanye, hivyo akasema nitakwenda kupita juu ya nyumba zenu, sitawagusa kwa sababu tayari nitaona ishara au vitu nilivyowaambia mfanye, na kama mmefanya mimi sitakwenda kuvigusa, malaika ninayemtuma hatakwenda kuvigusa, bali atakwenda kugusa zile nyumba za wana wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Na pia naweza kumaanisha kuruka au kupita juu ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapokwenda kutazama maana halisi ya Pasaka, tunaweza kusema kwamba Pasaka ni agizo lililotolewa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwanza kabisa tuangalie nini hasa maana ya Pasaka. Wakati ule walipokuwa wakipita wana wa Mungu, yani malaika, Juu ya milango au juu ya malango ya wana wa Israeli. Mungu aliita siku hiyo kuwa ni siku ya kupita juu ya, ambapo kwa Kiingereza tunakwenda kukutana na neno linaitwa Passover, maana yake Pasaka. Kwa halisi ni kupita jinsi walivyopita malaika wa Mungu bila kuinua au bila kuwagusa wana wa Israeli wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini kilitokea mahali hapa? Mungu alipokuwa akitoa maagizo haya kwa Musa pamoja na Haruni, aliwaambia, ninahitaji niwatoe katika nchi ya Misri, niwatoe katika nchi ya utumwa. Na kwa sababu mfalme moyo wake umekuwa mzito, umekuwa mgumu, pamoja na maajabu yote ambayo nimewaagiza mfanye, mmefanya, lakini hakusikia. Pamoja na yote ambayo nimesema nanyi mkakwenda kumwambia, lakini hakusikia. Pamoja na yote ambayo mmefanya, ishara za ajabu, lakini bado huyu mfalme moyo wake umekuwa mgumu. Badala ya kuachilia wana wa Israeli waende, amezidi kuongeza mateso juu yao. Sasa kwa sababu hiyo ninataka kuachilia pigo la mwisho, na kupitia pigo hili ambalo nitakwenda kuliachilia, nitaua wazaliwa wote wa kwanza wa wana wa Misri, kuanzia kwa mfalme mpaka wananchi wake wote, mpaka taifa lake lote. Lakini si tu kwa wanadamu, ila kinachokwenda kufanyika mpaka wanyama, mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu mpaka mzaliwa wa kwanza wa mnyama, wote watakwenda kufa siku hiyo. Lakini Mungu anawaelekeza wana wa Israeli kupitia mtumishi wake Musa pamoja na Haruni nini wanatakiwa kufanya. Mungu anasema na Musa, anamwambia sasa wachukue hawa wana wa Israeli, waambie kila mmoja mmoja wachinje kondoo zao, kila mmoja achinje kondoo, na wale kondoo anawapa ni kwa namna gani waweze kuwala, ni kwa namna gani wawandae, ni kwa namna gani wawale. Lakini pia tunapoendelea kujifunza tutaona mistari hiyo. Mungu anasema kwamba wachukue damu ile ya mwana kondoo yule aliyechinjwa, wapake katika miimo ya milango yao na vizingiti vya milango yao, ili Bwana atakaposhuka wakati huo wa usiku, atakapomwachilia malaika wake aweze kutoa adhabu ya kuua uzao wa kwanza au mwana wa kwanza kwenye kila nyumba ya Misri, sio kwa mwanadamu tu, hata kwa mnyama, asiweze kuwagusa wana wa Israeli, kwa sababu atakapokuwa akipita juu ataona damu katika miimo ya milango yao. Kwa hiyo ile damu itakuwa kama ishara kwamba hawa sasa ipo alama ya damu ya mwana kondoo, kwa hiyo hawatakwenda kuguswa. Lakini milango ambayo haitakuwa na damu, hiyo ndiyo milango itakayokwenda kuguswa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu hicho cha Kutoka sura ya 12, soma mstari ule wa 26, mstari ule wa 26 mpaka mstari wa 27, neno la Mungu linasema, kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa vyao na kutusujudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpaka hapo tumeona ni kwa namna gani Pasaka ilitengenezwa au Pasaka imetokea wapi. Pasaka imepatikana hasa katika wakati huu ambapo wana wa Israeli waliokolewa na Mungu kutoka katika utumwa Misri na kuendelea katika mji ule wa Kanani ambayo ilikuwa ni ahadi ya Mungu. Kwa hiyo wana wa Israeli wanatolewa kwenye mateso yao na Bwana anaamua kuachilia adhabu kubwa na kupiga nyumba ya wana wa Misri kuanzia kwa Farao pamoja na watu wake pamoja na wanyama wake na mifugo yake kama pigo la mwisho, na wana wa Israeli wanakuwa tayari kuondoka. Kwa hiyo Kutoka sura ile ya 12 mstari wa 26 na 27, kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo Bwana akawaambia, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa Israeli, ndipo mtaambia ni Pasaka Ya Bwana, kwa kuwa Bwana alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa vyao na kutusujudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Mungu anasema na wana wa Israeli kwamba hata nyakati hizo ambapo watoto wenu watawauliza hili neno Pasaka, hii neno Pasaka, hii habari ya Pasaka ilitoka wapi? Historia yake ikoje? Anawaambia, waambieni hivi, ilikuwa ni siku ya kukombolewa kwetu ambapo Bwana aliwapiga wana katika nyumba ya Misri na akafanya kutuokoa sisi wana wa Israeli. Mungu anawaambia mtawaambia habari chanzo cha Pasaka, kwa nini ilitokea, na nyinyi mtawasimulia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya tafakari hii na masaa haya. Endelea kuwa pamoja na sisi Bwana, endelea kutufundisha kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tuendelee kujifunza na kuijua habari hii ya Pasaka, lakini si tu kujua habari, bali ikawe ni Pasaka inayoleta amani, ikawe ni Pasaka inayotufundisha zaidi tukaenende sawasawa na mapenzi yako kama vile ulivyotaka wana wa Israeli waenende. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.